Kwamba Tanzania hatujawahi kushinda. Hii kwetu inaweza ikawa ni motivation kwenu kuona kwamba tunakwenda kupata angalau ushindi moja kwenye michuano hii.
Yeah, nafikiri inaweza kuwa motivation na inatakiwa kuwa motivation kwa sababu kwetu sisi pia ni deni na ni kitu ambacho kinatuumiza. So tunafanya kila kitu ndani ya power yetu kuweza kuhakikisha tunaweza kupata points au ushindi katika AFCON, na nafikiri ndio lengo ya AFCON ambayo imetuleta kwa sasa. So tuko tayari, nafikiri kesho tunaweza tukapata hicho.
Mechi ya kwanza dhidi ya Morocco tunapoteza 3-0. Tuna mechi mbili ambazo pia zinaweza zikatupa nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Hali ya wachezaji kwa maana kambini wachezaji wenzako iko vipi na unawazungumziaje wapinzani wetu Zambia na Kongo ambao tuko nao mbele yetu?
Nafikiri wachezaji, kila mchezaji baada ya yale matokeo ya kwanza watu walikuwa down kidogo usiku ule wa game, lakini the next day tulivyokuwa mazoezi watu walikuwa positive sana. Nafikiri wako tayari kwa challenge inayokuja. Tukizungumzia wapinzani wetu Congo na Zambia ni timu nzuri, timu strong, lakini nafikiri ndio maana ya mashindano, yani unakuja huku kukutana na watu waliokuwa bora. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kwa hilo, nafikiri tutaweka mchezo mzuri na kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu unaokuja. Yeah, nafikiri ni sehemu nzuri, ni sehemu nzuri sana ya kucheza mpira wako. Ni stage nzuri, ukicheza AFCON ni stage kubwa kabisa ya mpira kwenye international level. So wanatakiwa wawe tayari na yote atakayepata nafasi anatakiwa aichukue na aonyeshe kwa nini yuko hapa na anastahili kuwa hapa.